Naam, tumerudi mara baada ya mapumziko mafupi na kabla ya kuingia katika Kijiwe cha Bundes, tumebadilika kwanza hapa katika panel hii. Mimi nimebaki kama kawaida. Abdul Kadir Seif Kura Basha na Michael Yera, katibu wao wameondoka, na sasa tunaungana na Plodi Mpambo pamoja na Ayubu Hinjo, tutakuwepo nao hapa mpaka pale saa 6. Lakini kwanza kabisa niko mwenzetu Abuu Yusuf ambaye ametuletea taarifa za mitandaoni, tunaungana naye hivi sasa. Abu, mambo yanasemaje?
Naona mambo poa. Wale jamaa walikuwa wamekaa hapa wameachia wazee
Wale wakisikia Kijiwe cha Bundes wanaondoka.
wa Kiingereza wamewacha.
Hawawezi wale.
Kiingereza kingi.
Hawawezi.
Naona umetuandalia mambo mazuri huko.
Mambo mazuri kweli kweli tumeandaa na bila shaka tuta enjoy.
Ndio. Tutaenjoy.
Tuseme tuta enjoy.
Sawa, karibu sana.
Sawa, kabla hatujaanza kuangalia yale ambayo pengine mashabiki wetu wanapenda kuyaangalia ama wanapenda kuyasikia, tukwambie tu kwamba kwa sasa tuangazie vile ambavyo vimetolewa na bodi ya ligi. Ilikuwa jana kuna adhabu kadhaa zimetoka na hizi zinahusisha vilabu vya Singida Big Stars, lakini kuna Mtibwa Sugar na wenyewe wamegusiwa katika adhabu hizo, lakini kuna adhabu nyingine ambazo nazo zimetajwa ikiwa ni adhabu zile za championship, kwa maana ya ligi daraja ya kwanza zamani. Na tukianza na ligi kuu, Singida Big Stars wamepigwa faini ya shilingi milioni 1 na hiyo ni baada ya kufanya kosa katika mchezo wao uliohusisha Simba dhidi yao ambao ulichezwa siku za nyuma kidogo, kwa mchezo wa namba 176.
Ndio.
Singida Big Stars waligomea kuingia katika vyumba vile vya kubadilishia nguo na wakawa wametumia sehemu ambayo si rasmi. Kwa hiyo wakawalazimisha sasa wakawalazimisha wale wakaguzi waende kuwakagua eneo ambalo sio sahihi, au ni Singida Big Stars.
Si rasmi. Sio sahihi. Hapo katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Sawa. Na adhabu hiyo nayo imezingatia kanuni na vifungu mbalimbali vya ambavyo kwa namna moja ama nyingine ni taratibu za mchezo kuhakikisha kwamba vilabu navyo vinadhibitiwa.
Za mchezo. Yeah.
Maana ukiachiachia tu hivi unaweza kaleta shida kidogo. Sasa mchezo mwingine ulikuwa ni wa Mtibwa Sugar na Dodoma Jiji ambapo mchezaji Chazi Lamfia amepigwa faini ya 500,000, shilingi 500,000 na kufungiwa michezo mitatu. Na katika mchezo huu na hii ilitokea mara baada ya kumpiga mchezaji wa timu pinzani, kumpiga kwa ni kiwiko kile.
Chanzi, yeah. Chanzi Lamfia.
Ya, kwa amefungiwa michezo mitatu na faini ya shilingi 500,000 pia.
Michezo mitatu. Hii naona
Mara ya pili, mara ya tatu hiyo. Alishaonyeshwa kadi nyekundu.
Kuna mechi na wakati wanacheza na Mtibwa Sugar pale Manungu. Alikwenda kumchezea Abdul Malik Zakaria.
Yeye ni mchezaji wa Mtibwa. Yes, dhidi ya Namungo ambapo alimpiga kiwiko, akaonyeshwa kadi nyekundu, akalalamika kwamba kaonewa.
Alikwenda kiwiko ya. Akapewa kadi nyekundu.
Unajua ni mtu yani umecheza afu unasema da, mfanyeje mimi? Lakini mfululizo wa matukio ya namna hiyo, na
Kwa hiyo amekuwa na mfululizo wa matukio ya namna hiyo.
Na
unajua mchezaji unaambiwa usalama wa mchezaji upo kwa mchezaji mwenzake.
Mwenzake.
Sahihi kabisa.
Yaani kitu cha kwanza kabisa inabidi ujue kwamba huu ni mchezo ambao kila mtu anautegemea kwa kiasi kikubwa sana, na wengine ndo wanaendesha maisha yao kwenye mchezo huo.
Yeah.
Kwa hiyo unapokwenda kumchezea vibaya, maana yake ni kwamba unahatarisha kazi yake, na yeye inawezekana labda umemvunja au umemgonga sehemu
Sahihi kabisa.
Hata yeye mwenyewe pia anaigharimu timu yake.
ambayo itamweka nje.
Kama hii michezo mitatu ni mingi sana.
Michezo mitatu ni mingi. Inaigharimu timu pia.
Ya timu yake pia ina ameigharimu hapo.
Sawa. Melis Medo ni miongoni mwa watu ambao nao wameadhibiwa. Amepigwa faini ya shilingi milioni 1, lakini pia ukiachana tu na faini hiyo pia amefungiwa michezo mitatu. Nakumbuka ile incident yake ambayo anaonyeshwa kadi ya manjano na yeye akachukua akamuonyesha
Akaipola kadi ya mwamuzi
Kama
mwamuzi.
akamuonyesha mwamuzi.
mwamuzi.
Ya, kwa hiyo naye adhabu hiyo imezingatia masuala mazima ya taratibu kuhusu udhibiti wa makocha. Ni kanuni ya 45 kifungu kidogo cha pili, kwenye mabano ni 2-1. Kwa watu wa sheria nadhani tunaelewana vizuri.
Tunaelewana vizuri.
Tuko vizuri. Sawa, hizo ni adhabu mbalimbali. Hem, tuangazie ambayo yanawahusu Apacha wa Dar es Salaam. Nazungumzia Simba pamoja na Yanga ambao tayari wameondoka nchini na wapo huko katika mataifa hayo ambayo wanakwenda kucheza michezo yao ya mkondo wa tatu katika hatua za makundi ya kombe la shirikisho Afrika pamoja na ile kombe la mabingwa Afrika. Na Simba Sports Club wenyewe wanashiriki kombe hilo la mabingwa Afrika, na kama unavyoona hapo wanaandika tuliwano mu Uganda. Timzo Karugira alitakiwa awe hapa kidogo. Kidogo twende sawa, Timzo kidogo tungeenda sawa hapa. Sawa, hii ni Simon wangetusaidia kidogo.
Au Simon, ingekuwepo Simon, ingekuwepo King hapa wangetusaidia hapa, tuliwamo.
Lakini bila shaka hii ni kwamba tuko ndani ya Uganda ama tumefika Uganda.
Au tumefika, tunakuja kutawanya.
Sawa, lakini Vipers ambao wanaenda kukutana nao siku ya kesho, wenyewe wamekuja Kiswahili sasa. Wasema kwamba
Simba sikaenda Kiganda naye kaandika Kiswahili.
wenyewe wanasema kwamba Simba anachechemea na watakiona cha mtema kuu ni uwanja wa St Mary's Stadium, na anawasihi kwamba wabebe vitambaa vya kutosha kufuta machozi.
Du.
Au ni Vipers kupitia ukurasa wao huo wa Twitter wameandika hivyo, Kiswahili kabisa
Wameandika hivyo katika ukurasa wa Twitter.
Wamejibu tweet ya Simba ya kwamba wanaenda Uganda.
kimenyoka, wamejibu ya Simba. Simba wanasema Simba wa Afrika anaenda Uganda kuwafurahisha. Hiki ni Kiganda jamani hapo chini.
Okay.
Bana, tamtafuta Timzo tatueleza vizuri. Lakini kwamba Simba wa Afrika anaelekea huko Uganda kwenda kuwafurahisha bila shaka mashabiki hao wa Simba ambao wako nchini Uganda na kokote Afrika. Sawa. Young Africans ni miongoni mwa timu ambazo nazo zinatuwakilisha huko Tanzania katika michuano hii ya kimataifa ambayo ni michuano mikubwa kabisa barani Afrika. Na Young Africans wanasema kwamba kikosi kimewasili salama nchini Mali, na kama unaona hapo habari picha za wachezaji mbalimbali, Jiguna Diarra mwenyewe yuko hapo, lakini kocha Kaze na benchi la ufundi pamoja na wachezaji wengine wa Young Africans akiwepo Lomalisa hapo mbele, unamuona kabisa kwa chini upande wako wa kushoto, naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wameungana na kikosi kuelekea huko Mali, ambako wako Bamako na watakutana na AS Real
Unajua ile
Real Bamako.
picha ya kwanza kabisa huku juu ni mwenyeji yule.
Bamako. Yule yuko nyumbani.
Djigui Diarra pale yupo nyumbani.
Nyumbani.
Mali ni nyumbani kwa Diarra.
Alafu imekuwa
Sambamba na Seydou Doumbia, beki mpya ambaye bado hajaanza kucheza.
hajaanza kucheza.
Hivi
Alikuwepo benchi juzi, alikuwa benchi.
Imekuwa ni bahati kwa Yanga kuwa na wenyeji kwenye hii michuano.
kwenye michuano.
Unaona kama wakienda kule Monastir ni nyumbani kwa
Kwa Nabi.
Kocha Nabi.
Nabi mwenyewe, kocha Nabi.
Kwa Nabi.
Kwa hiyo hawakuwa na ugeni ule sana kwa sababu anajua mitaa na nini.
Haya, wakienda Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hapo wamejaa.
Wakienda Kongo ndo kabisa nyumbani yani.
Kwenye kikosi wamejaa.
Kule ndo nyumbani kabisa.
Wakienda Mali wana wachezaji wawili kutoka
Wawili.
Ambao ni wenyeji.
Mali ambao ni Diarra na beki yule Mamadou Doumbia.
Mamadou Doumbia, Mamadou.
Yeah.
Imekuwa bahati kwa kiukweli.
Sana, sana.
Na pengine labda pengine Aucho angekuwa upande huu afu wako labda na Vipers na nini na nini kidogo.
Ilikuwa tena na yenyewe
Vipers tena Aucho naye ni mwenyeji.
Walikuwepo kuwepo Simba wakati ule, Juko ambaye sasa ni mlinzi wa Vipers, alikuwepo Emmanuel Okwi,
Okwi,
Okwi.
walikuwa wanaweza kwenda kutoa kitu chochote kwa timu.
Sawa sawa.
Au Yanga wangekuwa na pia Sadio Kanute, na yeye ni Mmali, kwa hiyo
Nani Mali.
Sadio Kanute.
kwa kama angekuwa kwao wangekuwa wengi.
Sawa. AS Real Bamako kupitia ukurasa wa Twitter waliweka ilikuwa ni logo ama unasema nembo ya Young Africans wakisema kwamba kituo kinachofuata ni hicho kama unavyoona, na wabongo wamekita kambi kama kawaida.
Hii ni official ya
Hatuwezi kuangusha.
Sidhani kama ni official, lakini ni moja kati ya page ambazo zinatoa updates mbalimbali kuhusiana na klabu ya Bamako, kwa sababu tutafuta tafuta mitandaoni kama hawapo hivi.
kule Mali ya Bamako.
Sio timu ambayo imejikita sana mitandaoni.
Unajua timu za West Africa mara nyingi kuzikuta kwenye mitandao ya kijamii na kupata info zao inakuwa ngumu sana.
Yeah. Inakuwa ngumu sana.
Yeah.
Sasa kupitia page hiyo ama posti hiyo unayoona hapo, kuna Watanzania ambao bila shaka ni mashabiki wa Young Africans. Wanasema kwamba tunakuja huko, we are coming, na mwingine akasema we are on the way, kwamba tuko njiani, lakini mwingine alishuka hapa chini anaitwa Thumani Mosha akisema kwamba tunakuja huko, mkae mkao wa kula Yanga Afrika, na mwingine hapo chini naye akiandika Young Africans pia, na hao ni mashabiki mbalimbali ambao wamekita kambi kwenye page hiyo ya Bamako. Sawa. Hebu tuangazie Ahmed Ali, huyu ni meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba, yakisema kwamba good morning Nyakanazi. Ilikuwa ni dakika chache tu zilizopita kabla hatujaingia hapa mitandaoni, na wamefika hapo Nyakanazi.
Du.
Bila shaka hii ni Biharamulo huko Kagera, ambako Ahmed Ali ameongozana na mashabiki wa Simba na wanatumia usafiri wa basi kuelekea Uganda.
Mwea. Waliotoka jana kwa basi.
Kwa hiyo imekuwa ni, mimi nasema kwamba ni moja kati ya ni chachu ya Ya kuchagiza mashabiki mbalimbali kuungana na timu yao hasa katika kipindi hiki ambacho Simba haina matokeo mazuri ya kuwafurahisha.
Sana.
Kwa imekuwa kitu kizuri kuungana nao na bila shaka kuwapoza na kuwatia moyo kwamba lolote linawezekana, waende wakapambane. Kwa hiyo ni Ahmed Ali na tunawatakia safari njema huko kwa wakielekea Uganda, bila shaka wafike salama na kesho waweze pia kupata chochote kitu. Sawa. Shomari, huyu ni Kibwana Shomari kupitia ukurasa wake wa Twitter alikuwa anajibu moja kati ya tweets za Young Africans, ukurasa rasmi wa Kiingereza. Yanga unajua nao wana ukurasa wa Kiingereza kama ilivyo kwa Simba pia. Tunasubiri pengine Azam FC, Singida Big Stars na vilabu vingine navyo vianzishe ukurasa wa Kiingereza kwa sababu ni vilabu ambavyo vinavutia sehemu kubwa ya mashabiki Afrika.
Sana.
Kwa hiyo hizi page za Kiingereza ni muhimu pia kuwa nazo. Sawa, Young Africans kwenye ukurasa wao wa Kiingereza wanaandika kwamba saizi wanaongoza kwa alama 8 clear kabisa wakiwa pale juu dhidi ya mpinzani wao kwenye ligi kuu ya NBC na Kibwana hicho kiandika ndo tacheka. Sema mikimbio ya ubingwa sasa ni mikimbio. Hizi ni lugha za wachambuzi mbalimbali hapa
Mikimbio
Mikimbio.
Tanzania. Mikimbio, mikimbio yake unaiona mikimbio, mikimbio sasa. Shomari Kibwana Shomari naye anasema mikimbio sasa ubingwa ndio hiyo imeanza sasa bila shaka kwa Young Africans. Ni beki huyo wa klabu hiyo akichagiza chagiza huyo. Napenda sana utani ya Kibwana Shomari na bila shaka alikuwa akitania kwamba sasa gari lao limewaka la mikimbio ya ubingwa. African Soccer Zone kupitia ukurasa wao wa Instagram, wa Twitter walikuwa na wenyewe waliwauliza mashabiki wao, wana system yao kuwauliza mashabiki mbalimbali Afrika mara baada ya zile game 1, game 2 wanauliza bwana, mnaonaje vilabu hivi kwenye kombe la shirikisho, vilabu gani vimefanya vizuri na vilabu gani vimefanya vibaya? Kwa wanapiga kura zao na wanazirank kulingana na kura ambazo zinatoka. Sasa ukianza na upande wa klabu bingwa, hii ni ukianza na upande huu wa kombe la nani la shirikisho ambapo na wenyewe walikuwa wamerank hapo, unaona Asfa, lakini wako Monastir katika nafasi ya tatu, Young Africans wako nafasi ya tano ambao ni wawakilishi wa Tanzania na wenyewe ni moja kati ya vilabu ambao vimepigiwa kura kwamba vilikuwa vina performance nzuri katika game 1 na game 2 ama mchezo wa kwanza na wa pili wa kombe la shirikisho.
ya shirikisho.
Na ukiangalia kwa upande mwingine wa kombe la mabingwa Afrika na wenyewe walikuwa wamepiga kura na Mamelodi Sundowns ndio walipigiwa kura kwamba ni miongoni mwa vilabu ambavyo vimefanya vizuri zaidi katika hizo game 1 na 2 ama mchezo wa kwanza na wa pili. Na Tanzania unaona Simba wako nafasi ya 15, chini yao ni Vipers, miongoni mwa vilabu ambavyo vimefanya vibaya zaidi katika michezo ya kwanza na mchezo wa pili wa mashindano hayo ligi ya mabingwa.
Nafasi ya 15 ligi ya mabingwa.
Kwa hiyo kwa Simba ni miongoni mwa vilabu ambavyo vimepigiwa kura chafu, lakini kwa upande wa Yanga ni miongoni mwa vilabu ambavyo vimepigiwa kura mazima safi ama nzuri kwamba wamefanya vizuri katika mchezo wa kwanza na wa pili. Bila shaka unajua vilabu vyote ni vyetu na wanawakilisha Tanzania ama taifa.
Ya kabisa. Taifa
Kwa na tungependa vilabu vyote vifanye vizuri na hasa wanapokuwa wanatoka katika michezo yao ya ugenini.
kabisa.
Yeah.
Sawa bana, mimi ndo nimekamilisha.
Ndiyo Abu, tunakushukuru.
Mnanidai au haya mambo ya Man U?
Tunakushukuru sana. Huku toka mwanzo kule Basha alikuwa anamwambia Michael Hyera, lakini na wewe bila shaka Abu umefurahi.
Mimi miongoni mwa vitu ambavyo vinanipa furaha saa hizi ukiniambia kiukweli ni Manchester,
Nimemwambiaje?
Manchester United.
timu wangu.
Nimwambiaje Abu kama tunaweza kupata za mtandaoni tangu Ten Hag anazaliwa, picha zake zile mpaka
Yaani andaliwe makala yake
picha za mtandaoni yani aje nazo hapo
au picha za mtandaoni angekuja nazo.
Nitasema nawapendelea.
tuzinani, yani aje nazo tuzidadavue hapa.
Nitasema nawapendelea, mimi nasimamia misingi ya kazi.
Nafikiri kwenye saa tatu za viwanjani itabidi tutumie saa na nusu kuelezea mitandao hiyo mtandaoni.
Sawa bwana. Abu, tunakushukuru sana. Bila shaka watazamaji wetu wameenjoy kile ambacho umetuandalia, taarifa za mitandaoni.
Shukrani sana.
Nasi tunaendelea hapa viwanjani, na sasa kama nilivyosema hapo awali tunakwenda kuangalia kijiwe.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.